Maoni mimi maoni
Dakika 2.
yangu kesho hata.
Dakika 2.
Maoni yangu kesho. Sina kitu cha kuzungumza.
Tuwasimulie tu magoli yalivyokuwa. Ushindani Young Africans dhidi ya Real Bamako ulikuwaje?
Bamako wamecheza vizuri sana leo kuliko walivyocheza kwao. Leo Bamako wamecheza vizuri sana. Yanga wameshinda, wamefunga mabao mazuri of course, lakini nadhani Bamako walicheza vizuri zaidi leo kuliko Yanga. Yanga sijui walikuwa mpaniki. Mechi ilikuwa nzuri sana.
Yaani licha ya ushindi wa magoli mawili, Bamako ndio walicheza vizuri zaidi.
Ya, walicheza vizuri kwangu mimi. Yanga katikati wa kucheza vizuri zaidi walipoteana. Kuna wakati Aziz Ki alikuwa anapoteza mipira mingi bila sababu ya msingi. Alikuwa achezi kitimu, arudi katikati kuchukua mipira kusaidia wenzake. Bamako akatawala zaidi sana sana kipindi cha kwanza. Ndio maana sikushangaa kocha alivyomtoa Aziz Ki akamuingiza Khalid Aucho. Umeona Aucho jinsi alivyotuliza team second half. Hilo ndio lilikuwa jambo la msingi sana. Second half kidogo Yanga wamecheza vizuri kuliko first half.
Majukumu yapi ambayo Aziz Ki hakuyatimiza Aucho akaja akayaboresha?
Kwa sababu mbele alikuwa mpango wa Musonda, Mayele, yeye jukumu lake kubwa alikuwa aje katikati kumsaidia Bangala pamoja na Mudathiri, lakini alikuwa afanyi hivyo, na ndio maana Bamako alitawala sana eneo la midfield. Yeah.
Tunatazama namna ambavyo Yannick Litombo Bangala amekosa penalti. Umekuwa ni kama mzizi ambao unawatafuna Young Africans.
Sijui kama wana train nani wanazitrain hizo penalty Yanga, kwa sababu wanakosa ovyo, yani hawakosi ile kikawaida. Yani kusema kweli sijui kama wana train vizuri hata haya mazoezi ya hizo penalty. Inabidi waanze kufanyia kazi, kwa sababu siku nyingine mechi unaimaliza kwa ajili ya penalty tu. Sasa ukiwa unakosa hivi katika crucial matches sio kitu kizuri sana.
Natamani kusikia pia maoni yako kuhusiana na fullback wa Young Africans, Joyce Lomalisa.
Lomalisa, no doubt hiki ndio kiwango chake cha hali ya juu kabisa, na alivyokuja kuwa sawa, ila baada ya muda amekwenda amekuwa sawa, na unaweza kuona ana kila sababu ya kucheza katika position, ametulia, ana composure na ana experience zaidi ya kucheza katika hiyo position. Yeah.
Fiston Kalala Mayele pia.
Mayele amefunga bao zuri, lakini ana vitu viwili. Kwanza anakosa kosa sana mabao. Amekosa open chances, lakini vile vile hawatengenezei wenzake. Hilo ni tatizo. Kwenye mechi kama hizi inabidi muue mechi. Kuna mipira kama miwili ambayo wenzake wanapita, yeye anajaribu wakati angeweza kutengeneza clear chances. Lakini vile vile ana hilo tatizo la second half kakosa, first half kakosa mabao mawili, achilia bao la kwanza alifunga mapema, mabao mawili ya wazi aliyakosa. Inabidi uchukue chances zako mapema kwenye mechi kama hizi. Yeah.
Na kwa namna ambavyo amecheza, nani tunampa nafasi ya man of the match kwenye mchezo wa leo?
Kwenye mchezo wa leo man of the match napata shida sana kumpata upande wa Yanga kusema kweli. Sijui niseme nani naweza nikamtaja, lakini napata shida sana. Lomalisa amenifurahisha, kuna baadhi ya wachezaji wamenifurahisha. Musonda napenda the way anavyo move. Sijui nimtaje nani, lakini nadhani I go for Lomalisa. Yeah.
Hii ushindi wa magoli 2-0 unawasha taa gani kuelekea mchezo dhidi ya Monastir?
No, yani inaonyesha Yanga katika pambano hilo wanaweza wakahitaji sare tu wakapita, kwa sababu hawa jamaa Mazembe wanafanya vibaya sana. Yanga wanaweza, kwa sababu Mazembe hata wakicheza na hawa kule nani, mechi itakuwa ngumu kwao. Mechi ya pili ya marudiano ujue inakwenda kuchezwa ugenini, eh. Mazembe wanakuwa ugenini dhidi ya hawa. Mazembe akitoka sare tu Yanga anapita bila hata kucheza bila anahitaji sana pointi nyingi katika mechi hizo. Yeah.
Na Monastir kwa namna ambavyo tuliwashuhudia kule na namna ambavyo Yanga inacheza itakuwaje?
I give Yanga chance kwa sababu hata ile mechi ya kwanza mimi nilikuwepo Tunisia, walitumia nafasi zao vizuri katika ndani dakika 10 za kwanza, lakini baada hapo Yanga walikamata mpira. Leo kabla sijaja hapa nilikuwa naangalia mechi yao na TP Mazembe, baada ya wao kufunga bao la mapema mpira wote ulichezwa na Mazembe. Kwa hiyo wakija hapa na Yanga wakiwa na atmosphere nzuri, nadhani Yanga wanaweza wakapata kitu.
Robo finali ile.
Robo finali ile Yanga Simba nawapa nafasi kubwa sana.
Ile jina la Gongozi utaacha kuwaita Young Africans au utaendelea?
Wakichanga wakinipa shilingi milioni 1.
Kwenye mpaka sasa hivi Young Africans milioni 30 kupitia kwa Rais Samia.
Ya, kitu kizuri, kitu kizuri wao wanachukua hela kwa mama. Yanga Simba wao wanachukua milioni 5 5 kwa mama. Hazipaswi kurudi hivi. Nani aliwahi kuzikosa? Simba ndo alizikosa mechi ya kwanza. Yanga hajawahi kuzikosa. Ya.
Alikosa pia mechi ya kwanza.
Yanga zidi ya. Okay, za ugenini. Hapa si alichukua Yanga. Mechi ya kwanza akiwa Tunisia ndo alikosa. Okay.
Kwa hiyo 30 mpaka hivi sasa. Labda mimi nataka utoe au utume salamu. Leo ni siku ya wanawake duniani. Tuma salamu zako kwa watu watatu.
Salamu zangu mimi, mama yangu ni marehemu, lakini nampenda sana, namkumbuka. Mama Samia amerudisha sana. Mimi sipendi kumtajataja Mama Samia kwa sababu mara nyingi inaonekana kama vile mtu anakuwa chawa, lakini najua atmosphere ambayo Watanzania walikuwa nayo na yeye jinsi alivyorekebisha, umeona maridhiano kwa mwenyekiti wa CCM kwenda kufanya kuwepo kwenye mkutano wa Chadema akihutubia, no matter if you are president, wewe tu kuwa mwenyekiti wa CCM ni jambo kubwa sana ambalo lina unite watu na kila kitu. Amerudisha atmosphere nzuri, hamna chuki, hamna nini, no love lost.
Kabisa. Umezungumza upande wa Yanga, vipi Simba? Tumalize nao.
Yeah, Simba hawakucheza vizuri lakini wamepata point 3. I hope mechi ya Horoya itakuwa ngumu zaidi kuliko hii na wanaweza wakapata kitu. Na kwa sababu inachezwa hapa, I hope Simba watashinda. Na wakishinda nadhani automatic watakuwa wanakwenda. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na timu mbili ambazo moja iko shirikisho inakwenda robo finali, moja iko Champions League na kwenda robo finali. Kwa sababu tutapata mechi zaidi na hata local players wetu ambao tunawategemea kwenye national team watakuwa wanazidi kupata uzoefu, wakina Mudathiri, wakina Mwamnyeto, wakina Jonas, wakina nani na wengine wote. Dakika mbili zako zimeisha.
Asante sana Edo.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.